Ndugu zangu katika imani, alwasiyatu alula, wasia wa kwanza, hidhari min tashabbuhi birrijali, ni mwanamke atahadhari kujifananisha na wanaume, na kinyume chake wanaume nao watahadhari kujifananisha na wanawake. Huu ni wasia wa mwanzo ambao Uislamu umekuja kumtaka mwanamke yeye abaki katika lile umbile lake, abaki katika kile alichoumbiwa na Allah tabaraka wa taala, asitoke na kuingia katika kutafuta kujifananiza na wanaume katika mambo. Amepokea hadith al-Imam Tirmidhi katika Al-Adab, hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Kadhalika al-Imam al-Bukhari ameitaja hadithi hii katika kitabu al-Libas. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amewalaani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam almutashabbihina min arrijali bin nisa, wale wenye kujifananisha katika wanaume na wanawake, walmutashabbihati minan nisa'i birrijali, na wale wenye kujifananisha na wanaume katika wanawake. Hao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amewalaani. Na al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari anasema qala at-Tabari, amesema al-Imam at-Tabari, la yajuzu lirrijali at-tashabbuh bin-nisa fi al-libas waz-zina allati takhtassu bin-nisa wal-aks aw wal-aks. Haifai, anasema al-Imam at-Tabari, la yajuzu lirrijali, haifai kwa wanaume, at-tashabbuh bin-nisa, kujifananiza na wanawake, fi libasi wazina, katika mavazi na mapambo, allati takhtassu bin-nisa, mapambo ambayo yamehusishwa kwa wanawake, wala al-aksi, kadhalika hakuna kinyume cha hapo.